Kwenye jiji la Dar es Salaam utakutana na mabango ambayo yameandikwa herufi kubwa tatu ambazo unaziona hapo juu: imani, upendo pamoja na miujiza. Huu ni mkutano mkubwa wa Injili ambao unafanyika hapa Dar es Salaam maeneo sita. Ni mkutano ambao umeandaliwa na huduma ya Christ for All Nations maarufu kama CFAN kutoka nchini Marekani, na wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka habari njema za Kristo. Sasa watu kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuipokea kwa namna ya tofauti sana. Hii mikutano ni mikutano ya Injili ambayo inafanyika sehemu sita hapa Dar es Salaam. Kuna Kawe, Gongo la Mboto, Kimara, Kigamboni, Mbagala pamoja na mitaa ya Jangwani pale. Hii mikutano ambayo inaanza tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu hapa 2021. Nimepita na kuzungumza na wakazi wa Dar es Salaam, tuwasikie namna ambavyo wamepokea hii mikutano, lakini kuyaona tu yale mabango, kila mtu amekuwa attention kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinafanyika. Sasa basi, nimekutana na vijana ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kubandika haya mabango ambayo yameandikwa imani, upendo na miujiza. Niko na brother hapa, unaitwa nani?
Ya, anaitwa Lambert Egbert.
Okay, hebu nielezee kwanza kazi ya kubandika haya mabango ya imani, upendo na miujiza ilikuwaje hapa katika jiji la Dar es Salaam?
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata neema ya kubandika mabango, maana tunawapa watu taarifa kwamba kuna mkutano utakaofanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10. Lakini watu wengi wamekuwa na hamasa, wamefurahi, wana utiari wa mkutano, wanatamani hiyo siku ifike ili wafike kwenye hiyo mikutano, kwa sababu wanajua wengi watafunguliwa, wenye shida watafunguliwa. Na tunamshukuru sana kwa ajili ya CFAN kwa sababu watu wengi wanaenda kuguswa kwa namna ya tofauti sana. Ya.
Watu kwenye mitandao ya kijamii ni kama wamepokea kitu, wameona kama ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika, kuona mabango ambayo mtu akitiza kushoto anakutana nayo, mtu akienda kulia anakutana nayo. Nyinyi kama ambao mmekuwa mkibandika, changamoto gani ambayo mmekuwa mkikutana nayo mtaani?
Changamoto siwezi kusema kwamba kuna changamoto kwa ujumla, lakini niwashukuru watu wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na moyo kupokea. Mwingine anakuambia njoo ubandike hapa kwangu, mwingine anakuomba kipeperushi. Kwa hiyo wameonyesha ushirikiano mkubwa sana, na huu ni wakati ambao Mungu anajitolea utukufu mwenyewe. Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa unavyoona na mapokeo ya wakazi wa Dar es Salaam, unahisi nini kinaenda kutokea wakati mikutano hii ikiendelea kufanyika au na hata baada ya mikutano hii kufanyika?
Ya, mambo mengi yanaenda kutokea kwa sababu lengo la mkutano huu ni watu wengi wamjue Kristo, waje kwa Kristo. Moja, anajua wenye shida mbalimbali watapona, na ambao wamekuwa wanateswa na chochote, wana stress, wana matatizo, hii ni muda mwafaka na ni sehemu sahihi ya kufika ili matatizo yaweze kutatuliwa, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuwa mahali pale. Yeah.
Bana, shukrani sana na hongera kwa kazi njema.
Ya, nashukuru sana. Asante.
Alright, bado watu wanatoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo mabango haya yameweza kuleta attention kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Watu wamekuwa excited kufahamu ni nini hasa ambacho kinaenda kufanyika Dar es Salaam. Nimekutana na sister hapa, yeye pia atajitambulisha ni nani na ni mkazi wa sehemu gani hapa Dar es Salaam. Unaitwa nani?
Naitwa Aika.
Aika, hebu niambie hapa Dar es Salaam unatoka sehemu gani?
Upanga.
Upanga town kabisa.
Yes.
Huku Upanga mabango haya ya imani, upendo na miujiza yamewafikia?
Yeah, yametufikia. Hata kanisani kwetu yalikuwepo. Yeah.
Okay. Kwa mtu ambaye pengine amekuwa akijiuliza hiki ni nini hasa, wewe ungependa kumuelezea nini ya?
Imani, upendo na miujiza, huu ni mkutano mkubwa wa Injili ambao unafanyika hapa Dar es Salaam. Haujawahi kufanyika. Na ndio maana labda umewashtua watu wengi. Lakini mkutano mkubwa wa Injili ambao unaenda kufanyika.
Okay. Una ushauri gani kwa vijana hasa ambao wako hapa Dar es Salaam wanakutazama sasa hivi?
Ukiona vitu kama hivi ni Mungu anasema na kila mtu kwamba wakati umefika tumtafute Mungu. Ukipata wakati wa kumjua Mungu ukiwa kijana, mshukuru Mungu. Kwa hiyo tusikandamize labda ni kitu kibaya. Huwezi ukajaji kitu kabla hujakiona. Basi hata waje kwenye mikutano ya Injili wasikie. Mbona watu wengi wanatangaza kina Mwakasege, watu wengi Mwamposa, wanaweka vipeperushi na tunaenda kwenye mikutano ya Injili. Sisi tunaenda kusikiliza Injili inayohubiriwa. Usijaji kwamba hichi nini, hichi ni kibaya au hawa ni wanani hawajamkwaza mtu. Ni sehemu tu ya Injili basi. Neno la Mungu lihubiriwe. Na ndio tunachokitaka. Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
All right.